Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint, bila shaka uko poa. Happy Valentine. Leo ni siku ya wapendanao na leo timu ya KITAA na tumefika hapa soko la samaki Feri ili tuweze kuona hawa Red Cross walivyokuja na mpango wa kwamba leo si siku ya wapendanao bwana. Sasa wenyewe wameamua kuonesha ule upendo kwa kuchangia damu, wamehamasisha watu waweze kuchangia damu kwa watu ambao wana ukosefu wa damu. Nikwambie tu ungane na mimi mwanzo mpaka mwisho uende kuona watu walivyojitoa kuchangia damu, lakini mimi mwenyewe hapo baadaye nitaenda kuchangia damu na nitakuletea ushahidi hapa uone nilivyojitoa. Pia nimeonyesha upendo kwa watu ambao wana upungufu wa damu. Mimi ni Rosa Swedi na nyuma ya kamera ni Joshua. Naona leo mmefika hapa kwa ajili ya kuweza kuhamasisha watu kuchangia damu, na hii imekuja kitofauti kabisa. Tunaona siku za Valentine watu wanakuja kwa kupelekeana maua, kununuliana mazawadi, kufanyaje, lakini Red Cross mmeona mje kwa namna nyingine kabisa kuhamasisha watu waweze kuonyesha upendo wao kwa kuchangia damu. Hili limepokelewaje na watu wa maeneo haya?
Kwanza lazima ieleweke kidogo kwamba watu wengi hawajaelewa kwanza Red Cross ni nini. Mara kwa mara watu walikuwa wanafikiria kwamba Red Cross ni shirika la kunyonya damu watu. Kumbe hivyo sivyo. Hii ni watu kwa ajili ya kuweza kusaidia uhai wa watu wanapopata na majanga yana tofauti. Kwa hiyo sisi huwa tunatumia mbinu ya kuwaelimisha kwamba kwanza damu ina umuhimu gani, na then Red Cross inashughulika na nini, tofauti na vile watu wanapokuwa na mawazo wao. Kwa hiyo uchangiaji wa damu unapohamasisha raia na ukiwaambia umuhimu wa hii damu ni nini. Kwa mfano, kina mama wanajifungua, wengine wanakosa damu. Kuna watu wanapata ajali za aina mbalimbali, ukienda kule hamna damu. Kuna watoto wasiokuwa wanajiweza wazazi, ina maana wote watahitaji damu. Kwa hiyo actually tunafanya uhamasishaji huu ili kila mtu ajihisi kwamba damu hii anayoitoa si kwa ajili yake, ila kwa wale watakaokuwa wanapata nini majanga ambapo hawana msaada kwa mtu mwingine. Hiyo ndio muhimu sana kufanya kwanza kwa Red Cross.
Na vigezo vya
Ndio maana kuja katika halaiki kama hii ili kuwaelimisha, kuwahamasisha mwenye moyo aelewe umuhimu wa damu una maana gani, ili waweze kutoa kwa wingi, tusaidie wenzetu watakaokuwa wanahitaji damu.
Mimi nataka kuchangia damu lakini naoga. Hivi hamna madhara yoyote kwenye
Actually, kwanza ieleweke, unapotoa damu kwanza uweze ukatoa damu bila kuangalia kwamba damu yako uko na kiwango gani, na hatuwezi ukatoa damu mtu ikiwa damu inayo inamtosha yeye mwenyewe. Hilo ni moja. La pili, kumbuka unapotoa damu tunasema kwamba kuna kitu kimedical, nasema unatoa old cell, kwa sababu damu ni seli nyekundu, au sio? Unatoa old cell. Unapotoa old cell ni kama unakata mti, unapangua mti, alafu unakuja ule mpya. Kwa hiyo unakuwa na nguvu zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni mojawapo ya kuweka afya njema. Later then wengine mpaka sasa hivi wanaona kwamba wanaishi lakini hawajijui wana kiwango gani cha damu yao, aidha wana grupu gani la damu. Sawa, na hiyo grupu la damu kulijua ni muhimu sana kwa mwanadamu. Maybe unapopata ajali pasipokuwa na kulijua grupu la damu, ina maana utafute muda wa kutafuta grupu la damu upimwe mpaka ijulikane. Ina maana maybe unaweza kupoteza uhai. Sasa utakapotoa damu ni mojawapo tena utakuja kugundua kwamba niko katika grupu gani, ili madhara yatakapotokea muda wowote ambapo ni rahisi kupewa damu kwa urahisi kwa kuokoa uhai wako.
Na naona umefika hapa kwa ajili ya kuonyesha upendo wako kwa kuchangia damu kwa ambao wana ukosefu wa damu, lakini pia kuwashawishi watu waweze kutoa waweze kuchangia damu kwa wale ambao wana uhitaji. Vipi mwitikio wa watu ulikuwaje?
Mwitikio wa watu ni mkubwa, maana tumeona wavuvi, maana hapa tuko pande za feri, kwa sababu kila siku watu wana uhitaji wa damu na hatuna kiwanda. Tunajua kwamba kuna Muhimbili ambayo ni hospitali kubwa, ni hospitali ya taifa. Wapo wanaojiweza, wasiojiweza, watu wa rika mbalimbali, na wote hao so hawana umuhimu, wote wana umuhimu kwa sababu ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhamasisha tupate watu wa kujitolea, watoe damu, wachangie. Kuna watu wengine mahospitali wanahitaji. Ya, kitu kama hiko.
Shukrani sana kwa kuja na mpango huu, kwa sababu kuna watu wengine ambao wapo kule wanaohitaji kama ulivyosema, lakini bado hawapati kwa kiwango wanachokihitaji.
Hamna, inatokea, ila kwa kawaida serikali hawauzi damu na hawana kiwanda. Kwa hiyo ni hizi hizi za kwetu tunazochangia na wao wanachangia, ndio tunapata kuwatibia watu mahospitalini hivyo. Ili mradi tuokoe sakata hili, tunapaswa tuitikie huu wito.
Kama hivi ulivyotuona, tumefika hiyo sehemu, tumepokelewa na watu hapa safi, na wengine wakiwa wametutangulia kwa kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine.
Mwitikio ulikuwa ni mzuri.
Mwitikio ulikuwa ni mzuri kabisa, ni safi kabisa, hakuna shida.
Sasa kuna watu ambao wapo huko wakisikia kwamba kuna kuchangia damu wanasema sasa kuna sehemu nilipita kwamba ukienda kuchangia damu unapewa msosi pale wa kueleweka, unapiga unashiba ndio unaenda kuchangia damu. Sasa watu wakisikia hicho kitu cha msosi wanakimbilia kwenye kuchangia damu. Kuna vigezo vyovyote labda inabidi mtu awe navyo ndio aje kuchangia damu?
Vigezo vipo. Kimoja hapo kwa mfano tuende kwa upande wa watoto wa kike. Kwa mtoto wa kike akiwa katika siku za hedhi haruhusiwi kuchangia damu. Mwanamke anapokuwa kwenye hedhi huwa anapoteza na yeye damu, kwa sababu kama tunavyojua kuwa anatoa nini? Anatoa damu. Na pale unapoenda kuchangia damu, wanatoa nini? Wanatoa damu. Kwa hiyo hairuhusiwi na haitakiwi mwanamke akiwa kwenye hedhi awe anachangia damu.
Kwa majina ninaitwa Evelyn Dieli, nimetokea Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki.
Oh, Damu Salama. Naona Damu Salama mkishirikiana na Red Cross mmekuja na mpango wa kuchangia damu siku ya Valentine. Tumezoea kwamba siku ya Valentine watu wengi wanajua kwamba ni kupeana mazawadi na kadhalika, lakini nyie mmeona kwa kipekee kabisa mje na kitu cha tofauti ambacho itaonyesha upendo, ni kutoa damu. Hiki kitu mlifikiria nini mpaka mkaja na huu mpango mkakati wa kwamba siku ya Valentine ndio iwe siku ya kutoa damu na si siku nyingine?
Okay, asante kwa swali zuri. Kama siku yenyewe ilivyo siku ya Valentine ni siku ya upendo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine sisi tunajisahau, tunakuwa kama ni wabinafsi. Tunajua sisi wenyewe watu wawazi wagonjwa. Lakini kwa wakati tumekuja kitofauti kidogo kuhamasisha watu wasizoee maua, wasizoee sijui gari, lakini wakichangia damu ni kitendo ambacho kinamfanya mtu ambaye amekata tamaa hospitali, matumaini yake akarudi kupata ile damu. Kwa unapochangia damu inakuwa ni ule upendo wa kweli wa kutoka kwa sababu umeenda kuokoa maisha ya mtu mwingine. Tofauti na maua, utampa mtu maua itapotea, lakini damu mtu akirudisha uhai wake, au yule mama ambaye amejifungua mtoto wake yeye mwenyewe akapata damu, maisha yake akarudi kama kawaida, akaweza kumhudumia mtoto wake. Kila siku atakuwa na kushukuru na zile thawabu zinarudi kwako.
Mwitikio wa watu ukoje katika kuchangia damu?
Okay, kwa leo kwa kweli msikio ni mzuri sana, watu wanajitokeza kwa kasi kubwa. Tunaendelea kuwahamasisha waendelee kujitolea kama ilivyo ada. Red Cross wanazunguka katika soko la Feri hapa kuwatangazia wavuvi pia wanunuzi wakaribie kuja kuchangia damu.
Mtazamaji wa nPoint, kama nilivyokuambia bado tuko hapa katika mikakati ya uchangiaji wa damu. Nimekuambia hapa tuko kwenye soko la samaki hapa Feri, na hapa pembeni yangu nipo na mratibu wa Red Cross ya wilaya ya Ilala. Tumsikilize kwanza, tuambeni vitu gani ambavyo viliwasukuma mpaka wakaona waanzishe hii kitu ya kuja kuchangia damu siku ya Valentine. Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Jitambulishe kwa watazamaji.
Haya, kwa majina mimi naitwa Mawazo Arfani, ndio mratibu wa shughuli za Red Cross katika wilaya hii ya Ilala. Kama inavyofahamika leo ni siku ya Valentine Day. Siku maarufu, siku ya wapendanao. Na sisi Red Cross tumeona katika kuadhimisha siku hii tuanzishe kitu kinachoitwa upendo wa damu. Upendo wa damu ni nini? Upendo wa damu tunawapa Watanzania na hususani watu wa jiji la Dar es Salaam upendo wa dhati kabisa. Upendo wa dhati ni nini? Upendo wa dhati maana tunatoa damu zetu kwa ajili ya wapendwa wetu. Na kama inavyofahamika kwamba damu ni hitaji la kila mtu, hitaji la mzima, lakini pia hitaji la mtu ambaye anaumwa. Tunasema tuwape watu damu zetu kwa maana upendo wetu, ili wapate nafuu waendelee kuishi.
Sasa kuna watu wengi huko wanatamani kuchangia damu, lakini unakuta bwana tunaambizana vitu ambavyo sivyo. Unakuta unaambiwa kwamba labda kama wewe ni mwembamba sana hauruhusiwi kutoa damu. Kama mimi hapa, mimi sijawahi kuchangia damu kwa sababu nilikuwa naambiwa mwili wangu siruhusiwi kutoa damu. Vipi, unazungumziaje?
Kwanza naomba niwatoe hofu wa Tanzania na niwaambie ukweli kwamba umri, rika, jinsia si vigezo vinavyofanya uchangie ama usichangie. Na ndio maana tuko hapa na watu wa damu salama ambao ni wataalamu wa mambo haya. Sisi Red Cross kazi yetu ni kuhamasisha na kuwashawishi watu wachangie, na sisi wenyewe pia tukiwa tunachangia. Hapo ukija utakutana na wataalamu wa damu salama. Kabla ya kutoa damu, maana yake watakupima wingi wako wa damu, watakupima grupu yako, watakupima uzito, na mwisho wa siku watakushauri kwamba kwa hivyo umekidhi vigezo vyote, kwa maana damu yako ina wingi wa kutosha, unaweza kuchangia, uzito wako uko vizuri, afya yako iko vizuri, kwa hiyo utachangia damu. Kwa hiyo si wembamba ama si wanene ambao ndio vigezo vya kuchangia damu, hapana. Sio umri kwamba bwana eti labda pengine mimi miaka yangu 50, 60 pengine. Kwa hiyo ukija utakutana na wataalamu, watakutoa hofu zote na utachangia damu.
Bila shaka mlivyokuwa mnaanza hili swala kulikuwa kuna matarajio. Kwa namna fulani au kwa kiasi gani mmeweza kufikia matarajio yenu?
Matarajio yetu leo tupate at least unit kuanzia 100 kwenda juu. Na mpaka saa hizi saa 8 mambo si mabaya sana. Nafikiri tuko vizuri na pengine mwisho wa siku matarajio yetu yanaweza yakatimia ama yakazidi matarajio yetu. Nitoe wito kwa Watanzania wote, tuwe na utamaduni wa kuchangia damu, kwa sababu damu itanifaa mimi, itakufaa wewe, lakini itamfaa na yule. Damu tunasema itakufaa wewe ukiwa unahitaji, lakini itamfaa yule naye akiwa anahitaji. Kwa hiyo niwaombe sana wawe na desturi za kuchangia damu.